Mgombea mwenza wa muungano wa Azimio Martha Karua hii leo amezuru kaunti za Nyeri na Muranga katika juhudi zake za kupigia debe muungano huo katika safari ya kuelekea Ikulu. Karua akisema kuwa serikali ya Azimio itatilia mkazo vita dhidi ya ufisadi na kuboresha maisha mamilioni ya Wakenya. Martin Munene ana taarifa kamili.
Mwaniaji mwenza wa muungano wa Azimio Martha Wangari Karua alianza ziara yake ya kaunti ya Nyeri mjini Karatina, ambapo ni nyumbani kwa mgombea mwenza wa Kenya Kwanza Rigathi Gachagua, na baadaye kuzuru Nyeri mjini, Giakanja, Othaya na Mukurweini. Karua akisema kuwa serikali ya Azimio itaangazia sana kupambana na ufisadi na kuboresha maisha ya Wakenya.
Tutasukuma wafisadi mpaka hiyo pesa wanaharibu kila siku iwe ni pesa ya kukupatia huduma.
Karua pia akieleza kuwa ana imani kuwa Wakenya watafaidika na serikali ya mrengo huo, kwani una viongozi waliothibitisha ni wazalendo, lakini kuna wale huenda wakaharibu nchi.
Wale wote wanatafuta viti hata ya urais, hakuna mtu wa nchi ingine, wote ni Wakenya. Lakini hata wewe kwa familia yako, si unajua ni mtoto gani huwezi tuma kwa duka na pesa, sababu inaweza potelea njia. Hawa wote ni Wakenya, ni watoto wenu. Mchague ile timu inaonekana unaweza amini.
Kadhalika walioandamana naye ikiwemo mawaziri Peter Munya na Joe Mucheru na wabunge wakirai wakazi kufuata mwelekeo wa Karua.
Kama mnataka maneno ingine iishe kwa Kenya, ile inafanya nyinyi mpate tabu, mchague huyu mama, mfuatilie huyu mama wakiwa na mzee naitwa Raila Amolo Odinga.
Tuna imani na wewe, manake kama mama utatetea Othaya.
Mkenya ni Mkenya, tunaelewana? Kwanza Raila akasimama na Kibaki kabisa, akasema Kibaki tosha.
Na kutoka kaunti ya Nyeri, msafara huu ulivuka hadi kaunti ya Muranga, na hapa ujumbe ukiwa ni ule ule: Azimio ndio upande utakaokomboa taifa hili la Kenya. Martin Munene, Runinga ya Citizen.